Mwalimu wa neno la Mungu, mshauri, lakini pia ni mwandishi. Asante sana kuwa pamoja nami tena. Nataka tuendelee na yatokanayo na kitabu cha Hesabu. Kama vile ambavyo tulizungumza mwanzoni, tulizungumza habari ya kujitambua ikiwa ni jambo la msingi kabisa, lakini pia tukazungumza habari ya kujitambua kibiashara. Pia tukazungumza habari ya taarifa. Leo kuna vitu viwili vya msingi sana nataka nikukumbushe. Wewe kama mfanyabiashara unatakiwa vitu viwili au vitatu uvifahamu. Kwa leo fahamu viwili. Kitu cha kwanza kabisa ni muhimu sana kufahamu eneo. Ni muhimu sana kufahamu eneo. Wana wa Israeli Mungu aliwapa fursa au aliwapa nafasi ya kutuma wapelelezi kwenda kupeleleza nchi ambayo walikuwa wanaenda kukaa. Kwangu huwa anaichukulia kama mfano mzuri sana ya kwamba mara nyingi tunapotaka kufanya kitu, kabla haujafanya, kabla hauja expose uwezo ulionao, ni muhimu sana kupata muda wa kufika eneo husika, ukafanya survey, ukaangalia, je, kitu nilichonacho mimi kinafaa katika eneo hili? Je, nitauza? Je, nitauza kwa kiwango gani? Na ni muhimu sana kufika eneo kwa sababu kitu ulichonacho ukitaka kukiuza utajua utakifanyia package ya namna gani, na je, hilo eneo utakapofika wewe utakuwa ni monopoly au kuna wauzaji wengine, na kama wewe ni monopoly utaweka bei ya namna gani? Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu saa nyingine unafika katika eneo fulani unagundua kwamba kuna watu wengi, wauzaji wengi, lakini ndiyo sehemu sahihi kwako. Hata kama biashara ni ndogo sana, lakini kitu ulichonacho kinafaa eneo hilo kutokana na aina ya watu wanaokaa eneo hilo. Kwa kama una kitu chochote ambacho kiko ndani yako, ni muhimu sana kupata muda wa kufika eneo na kutambua eneo ambalo wewe unaweza ukafanyia biashara. Watu wengi sana wamekata tamaa ya kufanya kitu cha kimungu kilichoko ndani yao kwa sababu moja, kwa sababu huwa hawafikirii kama eneo lina matokeo yoyote katika maisha yao. Lakini nataka nikuambie kuna watu wamekufa na vitu vyao kwa sababu ya kukaa eneo ambalo sio sahihi, na kuna watu wamekufa pia kwa kufika katika eneo pasipo kujua kama hilo eneo ndilo, kwa sababu hawakupata muda wa kufika na kuangalia. Lakini nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, fahamu eneo ambalo unafanyia biashara. Naposema unafanyia biashara ni kitu chochote unachokifanya. Eneo lilopo yawezekana watu waliopo ni wadogo ukilinganisha na kitu ulicho nacho, au ni wakubwa sana ukilinganisha na kitu ulicho nacho. Kwa hiyo unahitaji kufahamu eneo, unahitaji kujipa muda wa kufika na kuangalia eneo. Fahamu vizuri sana. Musa anazungumza na wale watu, anawaambia watakapofika waangalie unono wa nchi. Okay, kumbe kuna kuangalia unono wa nchi. Saa nyingine eneo, unapofika eneo fulani au unapokaa eneo fulani, ni lazima uangalie vitu vingi, ikiwa ni pamoja na welfare ya watu au maisha ya kiuchumi ya watu, mazingira, uangalie miundombinu. Mfano mdogo ni huu. Unapoanzisha kiwanda ni muhimu sana kufahamu vitu vichache. Je, kuna miundombinu ya kufikisha malighafi katika eneo hilo? Je, kuna miundombinu ya kusaidia wewe kutoa mzigo kupeleka sokoni? Je, swala la kisiasa na ulinzi limekaaje katika eneo husika? Kwa ni muhimu sana kupata hilo, kufahamu hilo itakusaidia sana. Lakini fahamu eneo ni kitu muhimu sana, usichukulie tu kwa namna ya kawaida. Lakini pia swala la bidhaa, kwanza ni muhimu sana uwe na bidhaa. Sikiliza mtu wa Mungu, siku ya kwanza unaweza ukapata msaada, mtu anaweza kukupa pesa. Siku ya pili mtu anaweza kukupa pesa. Siku ya tatu mtu anaweza kukupa pesa. Lakini siku ya nne mtu hawezi kukupa pesa kama hauna bidhaa. Watu wanategemea sana. Njia rahisi sana ya kutoa pesa mfukoni mwa mtu ni kwa kuwa na bidhaa, kwa kuwa na product au kwa kuwa na service. Una nini unacho offer? What do you have to offer? Lazima uwe na kitu ambacho unakitoa ili uweze kupata pesa. Kwa njia bora zaidi ya kupata kitu ni kwa kuwa na kitu. Ni muhimu kabisa. Tuanzie hapo, ni muhimu sana kuwa na kitu, kuwa na bidhaa au kuwa na huduma ambayo unaiuza au unaitoa. Najua hapo kuna ambao watanunua kwa kuhurumia, kuna ambao watakununua kwa sababu wanakusapoti, kuna wengine watanunua kwa sababu wanahitaji bidhaa. You don't have to care.
Unachotakiwa ni kwamba unayo bidhaa, lakini hapo katika bidhaa ni lazima uifahamu bidhaa yako. Kuna watu wana bidhaa lakini hawawezi kuiongelea sokoni, kwa hiyo mwisho wa siku wanunuzi hawainunui. Na wanunuzi wengi wana tabia ya kusikiliza una uwezo kwa kiwango gani cha kushawishi. Mtu yuko tayari kununua kitu sio kwa sababu ana matumizi nacho, ila kwa sababu umeiongelea bidhaa yako kwa kiwango kizito sana. Kwa ni muhimu sana kuifahamu bidhaa yako, uifahamu kiundani, uweze kuizungumzia, uweze kumshawishi mteja kununua. Chochote unachokifanya kumbuka ni biashara. Chochote unachokifanya kumbuka upo sokoni. Kwa ni lazima uwe na nguvu. Kama ni music, speak about music, ongelea music kwa namna ambayo mtu atasema, "Wow, I should have this guy. Kwa nini nisiwe na huyu mtu? Lazima niwe na huyu mtu kwa sababu anazungumza kitu anachokijua." Kwa hiyo huo ni mfano mdogo, lakini ni muhimu sana kuifahamu bidhaa yako. Ifahamu bidhaa yako, mtu wa Mungu. Usikae kwa namna nyingine yoyote ile. Ifahamu bidhaa yako, zungumza katika namna ya ujasiri, ushawishi mtu aweze kununua bidhaa yako. Vinginevyo sio kwa namna nyepesi. Usifikiri ni jambo jepesi mtu kutoa pesa yake au mtu kutoa chochote alichonacho ili kupata huduma au bidhaa unayoitoa, unayoiuza. Kwa hiyo ni lazima uifahamu, kisha ifahamu uweze kuizungumzia. Leo tumezungumza vitu viwili. Swala la eneo ni muhimu sana katika biashara yako, lakini pia bidhaa uwe nayo, lakini pia uweze kuizungumzia. Unaweza ukakonka kuliko kawaida, ukawafaidi sana wateja kwa sababu unaweza ukaizungumzia bidhaa ulionayo. Mimi ni Brother Victor Lazaro na tunaweza kuwasiliana kwa namba za simu 0623 80 21 64. Pia Instagram unaweza kunipata Villa Lazarus, lakini Facebook Victor Lazaro, YouTube pia Victor Lazaro. Mungu akubariki sana. Asante.